Diamond ni game changer. Yaani kwenye biashara yoyote akiingia Diamond ni game changer. Fanya mapinduzi kwenye muziki, amewini. Zamani wasanii walikuwa wanafanya muziki for talent. Hata wasanii wenzake wanaongea, wanasema kwamba Diamond alisemaga yeye ndio alijipangiaga thamani yake kwamba mimi ili niende kwenye show yako nilipe milioni 10. Baada ya kuanzisha kile, wasanii wengi wakafuata. Na wasanii wengi wakawa wanasema okay, na mimi nataka nipandishwe ndege kama nataka kwenda kufanya show mkoani. Ikaenda. Diamond akatafuta kameramani. Kiukweli hiyo wakati anatafuta kameramani sio mambo ya hadithi, sisi wenyewe ni mashahidi. Diamond akatafuta kameramani, akawa anatembea na kameramani wake. Yaani yule kameramani kazi yake anapiga picha za Diamond, anarekodi matukio yote ya Diamond, halafu anaenda kuyatengeneza. Special ni mtu wako yani. Ukienda kwenye tukio yeye ndo anakupiga picha. Ikaenda kila baadhi ya wasanii wengi wakawa wanatumia makameramani, makameramani, makameramani. Diamond akaja kwenye upande wa bodyguard. Unanielewa bwana? Akaja kwenye upande wa mabodyguard, manini, walinzi, watu gani. Wasanii wengi wakawa wanatumia upande wa mabodyguard. Tukija kwenye upande wa digital platforms, YouTube. Angalia uwekezaji anaoweka kwenye YouTube. Zamani wasanii walikuwa wanapostiwa nyimbo, walikuwa wanamtafuta mtu wa digital anaposti nyimbo, anawapostia nyimbo kwenye akaunti yake. Yaani sio msanii, alafu yeye atakuwa analipwa na huyo mtu. Diamond akaona no, nafungua akaunti yangu mwenyewe, najipostia mwenyewe nyimbo zangu. Akafanya wasanii wakafuata. Baada ya hapo matukio ya show yote yale behind the scene nini, Diamond akawa anazitengenezea video zake anaziweka YouTube. Wasanii wengi sana wakaiga, wakawa wanafanya vile, wakawa wanatengeneza behind the scene, wanarekodi matukio, wanarekodi show zao na post kupitia YouTube zao. Kwa hiyo nikija kwenye upande wa revolution, kila upande Diamond amefanya mengi sana. Mengi sana ameyafanya kwenye muziki, ambacho tunaita ni revolution. Ameifanya, wasanii wengine wakawa wanafuata, tayari ni revolution. Kwa hiyo Diamond amewini kwenye muziki, amefanya revolution kwenye muziki, wasanii wakapata thamani. Tukija kwenye upande wa habari sasa hivi, Diamond ameshakuwa ni CEO, ni mkurugenzi wa media. Anachofanya kwenye media, unajua niwaambie kitu kimoja, media au utangazaji haupishani sana na usanii. Sana haupishani kwa sababu wanaangalia brandi. Brandi maana yake nini? Kuwa na jina kubwa, kujulikana. Kwa hiyo ukijulikana kwenye media unakuwa una thamani. Yaani wewe kama ni mtangazaji ukajulikana kupitia utangazaji wako, it means thamani yako inapanda kwenye media. Na jina kubwa yule, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwafuatilia watu maarufu. Umeelewa? Na ndio maana ukienda hata media za nje, mtu ambaye alikuwa msanii wa muziki, baadaye akiona anataka kustaafu, anabadilisha fani, anaingia kwenye utangazaji, kwa sababu audience inataka kumsikia mtu maarufu anaongea nini. Kwa hiyo ukiwa maarufu, ukiwa na brandi kubwa kwenye upande wa tasnia ya habari, wewe ni content, wewe una thamani kubwa, watu watataka kukufuatilia. Umeelewa? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba ndio maana hata ukisikia mtu fulani kama maarufu sana, utaanza kumuona anaanza kutembea kwenye media, anafanyiwa ma interview kama media tour. Kwa sababu gani? Tayari ni content. Imekuwa brand kubwa, jina lake limekuwa kubwa. Content maana yake audience inataka kumsikiliza. Ukiweka kwa mfano sasa hivi kwenye digital, kwenye hizi online, ukiweka ile content ya mtu maarufu ni hela, watu wataview, utapata hela. Ukimweka mtu maarufu kwenye vipindi vyako vya TV na radio, watu watakusikiliza kwa sababu wanataka kumsikiliza yule mtu maarufu.